Kutazama taarifa za KTN leo, tukisonga mbele, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamewataka viongozi wa Kenya Kwanza kuepuka mizozo ambayo imeshuhudiwa siku za hivi majuzi na badala yake kulenga kuunganisha taifa. Wakizungumza na wakazi kutoka jamii ya Gikuyu katika kaunti ya Uasin Gishu, viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri wamesema mizozo hiyo imesababisha msukosuko serikalini na upinzani kupenyeza serikalini.
Mmesema mnataka rais aendeshe nchi ya Kenya, mnimpatia miaka 3, 5 ya kufanya kazi, na akimaliza miaka yake 5, nyinyi ndiye mko na nguvu na uwezo wa kusema kama ataendelea miaka ingine 5. Na Wakenya wote wana hiyo jukumu ya kuangalia vile serikali inaendelea. Serikali imechaguliwa, huu ni mwaka wa pili. Mtoto hawezi zaliwa leo na aanze kukula mahindi kesho.
Hawezi kutimiza haya tukiwa sisi wenyewe tunajipiga kifua ati sisi ni wengi, sisi sijui nini. Tayari mnajua ndugu zetu wale wengine wa kule karibu na ziwa, si wamekuja? Kama mnataka kwenda opposition, shauri yenu, lakini sisi kule kwetu Central tumechukua msimamo.
Kaunti ya Lamu inapatikana kaskazini mashariki mwa ukanda wa pwani.